Nakala yako chafu, eh? Wakati unafupisha, zingatia kuwa kifungu ambacho unahitajika kufupisha usivuke sentensi yoyote. Tunasema katika ufupisho kila sentensi ni muhimu, hasa sentensi ambazo zina vitenzi vikuu. Sawa sawa. Sentensi, unaelewa maana ya vitenzi vikuu, sio? Vitenzi ambavyo vinabeba ujumbe katika sentensi, eh? Kuhakikisha kuwa wewe si mwanafunzi ambaye unarukaruka. Umeambiwa fupisha haya ya kwanza na ya pili. Ushasoma sentensi ya kwanza kwenye haya ya kwanza, umeitupilia mbali. Umeenda kwenye sentensi ya pili, umetupilia mbali, na pale kuna vitenzi vikuu. Hoja zako zitapungua, eh? Zitafanya nini? Zitapungua. Kwa hivyo hakikisha kuwa unjavukavuka ama unjarukaruka sentensi katika haya unazofupisha. Kisha jambo la pili, usivuruge mfuatano wa maneno. Mfuatano wa maneno ama sentensi unapofupisha. Namaanisha nini? Usivuruge mfuatano wa sentensi ama mfuatano wa maneno unapofupisha. Huko kuvuruga ni kufanya nini? Kuna wanafunzi ambao mwanafunzi anafupisha haya ya kwanza na ya pili. Amesoma sentensi ya kwanza, hiyo ametupilia mbali. Amedondoa ile ya pili. Ametupilia mbali sentensi ya tatu katika hiyo haya. Amedondoa ya nne, sio? Tena ameruka sentensi ya tano na ya sita. Tayari ako kwenye sentensi ya saba. Na unafupisha udondoi hoja, eh? Hiyo ni hatari, sio? Hoja zako zitafanya nini? Zitapotea ama zitakuwa chache, sio? Na zikishakuwa chache hivyo hivyo alama zako zinakuwa chache vile vile. Kuhakikisha kuwa hujavuruga mfuatano wa sentensi. Zifuatane zilivyofuatana kwenye kifungu ulichofanya nini? Ulichopewa. Sawa na maneno. Maneno yasivurugwe mpangilio wake katika sentensi. Umepata sentensi fulani, maneno yanafuatana, kisha wewe umetupilia mbali neno la kwanza, la pili, la tatu. Umeanza kule kwenye neno la ngapi? Sita na la tano. Alafu unarudia lile neno la kwanza na la pili, eh? Unavuruga mpangilio wa maneno katika sentensi na ni makosa katika ufupisho. Sawa sawa. Ni mambo yapi ambayo tunaondoa? Mambo ambayo tunaondoa wakati tunafanya ufupisho, kuna vivumishi. Unaelewa kazi ya vivumishi, sio? Kutoa maana zaidi ama maelezo zaidi kuhusu nini? Nomino, ama kutoa taarifa zaidi kuhusu nini? Nomino. Kwa hivyo huenda vivumishi havitakusaidia sana kudumisha ujumbe, unaweza kuviondoa. Kwa hivyo wakati unafupisha, angalia vivumishi viko wapi, ondoa vyote, vitupilie mbali. Vielezi, maneno ambayo ni vielezi. Kazi ya vielezi ni kufanya nini? Kueleza vitenzi, sio? Tunafafanua vitenzi, vilifanyika wapi, vilifanyika wakati gani, sijui vilifanyika namna gani na mambo kama hayo. Kwa hivyo tupilia mbali vielezi, havina umuhimu sana katika ufupisho. Mifano, utasoma kifungu chako upate ya kwamba kuna maelezo ambayo ni nini? Ni mifano pale, ni mifano pale. Au maneno unastahili kuyatupilia mbali vile vile. Maelezo, maneno ambayo ni maelezo katika kifungu chako. Tunaposema maelezo, tunasema kuna maelezo ambayo yanatokea kwa mtindo wa sentensi ambazo zinafafanua sentensi nyingine, sio? Si ni kweli? Ukapata sentensi ambayo inasema rais wa nchi ya Kenya, mtoto wa nani? Mtoto wa mama nani? Hiyo sehemu ya mwisho ina maana kweli? Mtoto wa mama Ngina. Inakusaidia sana? Haikusaidii sana. Huo ni ufafanuzi. Unaweza kufanya nini? Kutupilia mbali na mambo kama hayo. Vitenzi visaidizi havikusaidii katika ufupisho. Vitenzi visaidizi tunastahili kuvitupilia mbali vile vile. Kwa sababu gani? Hivi huwa vinasaidia vile vikuu kuwasilisha nini? Kuwasilisha ujumbe. Na maadamu kile kitenzi kikuu kiko pale, ujumbe bado utakuwa umefanya nini? Umedumishwa, sio? Kwa hatuna maana ama hatuhitaji kitenzi kisaidizi wakati tunafupisha. Tupilia kitenzi hicho mbali sana. Kisha kuna mtindo mwingine ambao unakusaidia kufupisha kifungu chako. Yale mafungu ya maneno ambayo yanaweza kuwekwa pamoja yakawa neno moja. Hakikisha kuwa umefanya nini? Umefanya hivyo. Umeyaweka pamoja na umeyafanya kuwa neno moja. Kwa mfano ndani ya nyumba. Ndani ya nyumba tunaweza kufanya hilo neno likawa neno moja, sio? Tukasema wapi? Nyumbani. Katika mji tukasema wapi?
Mjini. Kwa hivyo hao ndio maeneo katika ufupisho ambayo yanakusaidia kuhakikisha kuwa wewe mwanafunzi umefikia ile idadi ya maneno inayokusudiwa katika kila jibu utakalowasilisha, eh? Katika kila jibu. Kumbuka, katika ufupisho tunang'ang'ania idadi fulani ya nini? Ya maneno, sio? Umeambiwa fupisha sijui aya mbili za kwanza kwa maneno mangapi? Pengine maneno kati ya 60 na 65. Na wewe mwanafunzi umeandika maneno pale yamepiga hatua, yamefika maneno 80. Kutakuwa na hatari yoyote ya kufanya hivyo? Ipo, sio? Tena kubwa sana, sio? Ipo hatari kubwa sana kwa sababu ziada ya maneno katika ufupisho inaadhibiwa, eh? Na inaadhibiwa vipi? Kila maneno matano yanakufanya wewe mwanafunzi ambao umeyazidisha, yanakufanya wewe mwanafunzi kupoteza alama ngapi? Alama moja. Kila maneno matano, si alama moja, samahani, nusu alama. Maneno 10 unapoteza alama moja. Na sidhani kama tumefanya kazi hiyo miaka 4 tupoteze alama ovyo ovyo, kweli? Tunazitaka sana, tunazitafuta sana, sio? Kwa kila namna, eh? Kwa hivyo usikubali kupoteza alama zako kwa sababu tu umezidisha maneno kwenye ufupisho. Tumesema ndilo swali linalosaidia wanafunzi sana katika karatasi la pili, eh? Kwa tunang'ang'ana kwa kila njia, kwa kila mbinu tuhakikishe kwamba tumeokoa alama zetu 15. Sawa sawa. Usikubali kuzidisha idadi ya maneno. Ule upande mwingine, mwanafunzi ambaye anahofia sana kuzidisha idadi ya maneno na ameona kuwa kwa sababu mimi sitaki kuzidisha niondolewe alama moja ama nusu alama, anasema wacha mimi nipunguze idadi ya maneno. Maneno yangu basi hayatakuwa 60, yangu yatakuwa 50, yangu yatakuwa 40, ama yatakuwa 30. Mwanafunzi kama huyo ana hatari gani? Huyo mwanafunzi hatapoteza alama yoyote ndiyo, lakini alama zake zitapungua kwa sababu hoja zake tayari zimefanya nini? Zimepungua. Sawa sawa. Hoja za huyu mwanafunzi zimepungua tayari, kwa sababu wakati umeacha maneno mengi nje katika kifungu ambacho unahitajika kukifupisha, hivyo hivyo hoja ambazo zinastahili kukupa alama zinaendelea kupungua. Tuko pamoja? Kwa usihofie kuwa sitazidisha maneno basi nitayapunguza sana ili nikae kule mbali na ziada. La, wewe hakikisha kwamba umefikia ile idadi ya maneno inayofanya nini? Inayohitajika. Tuko pamoja? Unaweza kuzidisha kwa maneno mawili, maneno matatu, hilo halitakuathiri kwa njia yoyote. Tunaelewana? Halitakuathiri kwa njia yoyote. Nafikiri hilo ni swala ama masuala ambayo yanahusiana na swali la ufupisho. Tumeshazungumzia mambo ya kuunganisha sentensi kwa viunganishi mwafaka. Hayo mambo mengine sidhani kama yanakusaidia sana wewe kama mwanafunzi, au sasa ni ya mwalimu, eh? Wakati umetumia orodha katika nakala safi, haikubaliki. Sawa sawa, haikubaliki. Si mwalimu ashakufunza akasema tunatumia haya. Usihatarishe alama zako kwa kuandika nakala safi ikiwa kwa mtindo wa hoja, kwa mtindo wa hoja. Haya, sehemu ya tatu, ambayo tumesema ni gani?
Sarufi.
Sarufi ama matumizi ya nini?
Lugha.
Matumizi ya lugha. Sehemu ambayo ina alama nyingi zaidi, alama 40, alama 40. Ni nyingi hizi, sio? Nyingi sana. Kwa hizi alama tutafanya nini kuhakikisha kuwa tumezipata zote? Jambo la kwanza, mwanafunzi asome. Asome kila kisehemu cha sarufi, eh? Unavielewa visehemu vyote vya sarufi. Mwanafunzi wa kidato cha 4 tayari ashaorodhesha. Mna zile ambazo mnaziita nakala zenu fupi fupi, katika kila somo, sio? Summary notes. Katika Kiswahili natarajia ushaandika tayari mada zote ambazo zinahusiana na swali la nini? La sarufi, sio? Mada zote kuanzia kule kwenye kidato cha kwanza, fonimu, sijui aina za maneno, ngeli, mnyambuliko. Ukaona kuwa sasa hii wiki mimi nishapitia vijimada vitano, wiki ijayo nitapitia vingine vitano kwenye Nakala zako fupi fupi ambazo unatembea nazo, sio? Kila mahali mnazo, eh? Na nakala kama hizo, una uhakika eh? Wengine naona wanacheka eh? Unapaswa kuwa sasa hivi una nakala kama hiyo ambayo haitoki kwenye mfuko wako, sio? Iko tu eh? Umeweka kwa pani, unatembea katika kila somo, sio? Katika kila somo inakusaidia kujikumbusha. Uko kule kwenye chumba cha maakuli unakula cha mcha, unakumbuka sijui vikwamizo, sikumbuki vikwamizo, unatoa eh? Unaweka chakula kando, sio? Unatoa, unaona kumbe vikwamizo ni hivi, ni hiki na hiki na hiki eh? Unarudisha tena, unatafuna tafuna eh? Unakumbuka mimi sikumbuki vivumishi viradidi, unatoa tena viradidi ni hivi na hivi na hivi. Mna nakala kama hizo eh? Ah, nyinyi ni wanafunzi wazuri eh? Nyinyi ni wanafunzi sawa kabisa eh? Naona alama za Kiswahili mtaziokoa kabisa, sio? Mtaziokoa kabisa. Haya basi, tunafanya nini katika swali la tatu? Swali la tatu, matumizi ya lugha. Matumizi ya lugha, sarufi pale. Jibu swali kama lilivyoulizwa. Jambo la kwanza, jibu swali kama lilivyoulizwa. Tunaposema jibu swali kama lilivyoulizwa, tunamaanisha nini? Kuna wakati unapata swali limekuambia huku ukitoa mfano, eleza maana ya vivumishi vya sifa, sio? Huku ukitoa nini? Mfano, eleza maana ya vivumishi vya sifa. Mwanafunzi, swali kama hili usianze kwa kutoa mfano. Sawa sawa, utoe mfano wa kile ambacho bado hujaeleza. Kwa hivyo eleza kwanza hivi vivumishi vya sifa ni vya aina gani, kisha sasa toa nini? Toa mfano wako. Tuko pamoja? Kisha zingatia katika maswali kama haya ambayo yanakuhitaji mwanafunzi utunge sentensi. Kama kuna jibu ambalo linahitajika kwenye swali lako moja kwa moja, lipigie laini. Tuko pamoja? Hakikisha jibu lako limepigiwa nini? Laini. Hiyo itakuwa kazi nyingi kwako? Haitakuwa kazi nyingi kwako. Kwa kutunga sentensi, eleza maana ya vivumishi vya sifa. Tunataka tuone kivumishi cha sifa kiko wapi katika sentensi yako. Usipofanya hivyo, unajaribu kuambia yule ambaye atasahihisha kazi yako kwamba uko na uhakika. Kwa hiyo huenda kulingana na mtazamo wako wewe, kivumishi cha sifa ni kitenzi katika hiyo sentensi. Kwa hiyo piga hatua baada ya kutunga sentensi, onyesha kwa kupigia laini, sio? Kwa kupigia laini jibu lako. Jambo la pili, nafikiri pale nilikuwa nimetoa mfano wa mzizi. Kwa mfano pale umeambiwa eleza mzizi ni nini. Usianze kutoa mfano, eleza kwanza maana ya nini ya mzizi, alafu kisha utoe nini? Toa mfano. Wangu nimepigia laini, natarajia wako utaufanyia vile vile wakati utakuwa unajibu. Jambo la pili, kuna maswali ya kutunga sentensi. Kutunga sentensi. Karatasi la pili tumesema ni hatari sana kwa mwanafunzi kuandika sana. Na kuanzia sasa hivi wewe mwanafunzi utakuwa unaangalia mwenzako anafanya nini wakati wowote ambapo unafanya somo la Kiswahili, sio? Ukiona ana mazoea ya kutunga sentensi ndefu ndefu, mwambie anahatarisha alama zake, sio? Mkumbushe kuwa anahatarisha nini? Alama zake. Kwa sababu gani? Unavyoandika zaidi, kuna uwezekano mkubwa sana utajipata umefanya kosa la sarufi ama kosa la hijai. Na ndio tunayaepuka kwa kuwa werevu, sio? Kwa kuwa werevu tunaandika majibu mafupi iwezekanavyo. Umeambiwa tunga sentensi kuonyesha nomino ya jamii. Haina haja utunge sentensi yenye nomino, sentensi yenye maneno 10. Nomino ya jamii kama gani? Nipe mfano wa nomino ya jamii. Sana? Thurea ya nyota. Tayari hiyo ni nomino ya jamii lakini si sentensi, sio? Pachika kitenzi kimoja tu, kisha funga sentensi yako, pigia jibu lako laini. Endelea kwenye swali linalofuata. Sawa sawa. Hatutaki tuone umeandika dhurea ya nyota iling'aa usiku, nikaiangalia, nikafurahia. Mambo kama hayo yanahatarisha alama zako wewe mwanafunzi. Nomino kitenzi. Tuko pamoja? Nomino kitenzi. Funga nini? Funga sentensi yako. Funga sentensi yako. Majibu yawe mafupi iwezekanavyo. Maswali ya sentensi za kudhihirisha maana ya neno fulani, kwa sababu yapo tu, sio? Katika mitihani yenu ya Kiswahili kila siku. Swali ambalo nakuhitaji utungie sentensi neno sijui malaika, Tungia neno malaika sentensi kuonyesha maana yake. Sawa sawa. Samahani kwa hayo eh. Tulikuwa kwenye suala la nini? Kutunga sentensi wakati umepewa neno ukaambiwa ulitungie sentensi. Kisha nilikuwa nimetaja neno lipi? Malaika, sio? Umeagizwa kwenye swali tungia neno malaika sentensi kudhihirisha maana yake, sio? Mwanafunzi unastahili kuhakikisha kuwa sentensi yako inaonyesha wazi kuwa unafahamu maana ya nini? Maana ya neno malaika, sio? Usianze kupiga piga kule kando kando ama kulengalenga kule, kutapatapa, tunakuita kutapatapa, sio? Kubahatisha bahatisha. Unaweza kubahatisha ukapata lakini wakati mwingine unaweza kubahatisha ukalenga kando kabisa, sio? Kuhakikisha kuwa sentensi yako inadhihirisha kuwa mimi mwanafunzi naelewa vizuri neno malaika lina maana gani, sio? Ukisema malaika aliachwa, kwa mfano, malaika ameachwa, maana ya neno hilo imejitokeza vizuri kweli? La, haiko wazi, sio? Haiko wazi kwa vyovyote vile. Sentensi yako idhihirishe kuwa mimi mwanafunzi naelewa maana ya neno malaika. Vizuri. Kuna jambo lingine pia la kuzingatia. Kama swali linahitaji utunge sentensi moja kutofautisha vitate, mwanafunzi zingatia kuwa wanafunzi wengi wamekuwa wakipotoka katika maswali kama hayo ambao ni rahisi sana, sio? Wakati mwingine unapata neno ambalo limetegewa pale ni rahisi sana. Kwa mfano neno lililo pale lilikuwa kwenye mtihani wa mwaka jana eh? Sijui kama unaliona pale limefichika, sijui kumefanyika nini pale. Neno tua na dua. Mimi ninatua na dua, sijui pale mnaona nini? Oh, inapaswa kuwa neno tua na neno dua. Lilikuwa kwenye mtihani wa mwaka jana. Wanafunzi alistahili kutunga sentensi moja kutofautisha vitate hivyo. Wanafunzi wengi hupotoka pale ukajipata umetunga sentensi ngapi? Sentensi mbili, sio? Kwa sababu ile haraka ya kupapia maswali, wewe ushaona maneno ni mawili, hujasoma hata swali na kuagiza kufanya nini, moja kwa moja unafikiria kwa sababu maneno ni mawili, basi sentensi zinahitajika ngapi? Mbili. Unatunga sentensi mbili, sio? Hakikisha kuwa umesoma maagizo vizuri. Kama swali sentensi ni moja, tunga sentensi moja. Kama sentensi ni mbili, tunga ngapi? Tunga sentensi mbili. Jambo la kuzingatia katika swali kama hilo, wakati umepewa hili swali ukaambiwa tunga sentensi kutofautisha vitate kama hivyo, tua na dua, hivi vilikuwa haviwezi kunyambulika.
Haya maneno hayawezi kunyambulika, sio? Lakini wakati mwingine unapata neno kama piga na pika, sio? Hivyo ni vitenzi ambavyo vina uwezo wa kunyambuliwa, eh? Usinyambue. Kama swali limesema tumia neno pika, litumie likiwa hivyo hivyo kwenye sentensi yako. Tuko pamoja? Kama linasema tumia neno piga, tumia likiwa piga. Usianze kunyambua ukasema alipikiwa akapigishwa. Tuko pamoja? Kama umepewa likiwa halijanyambuliwa, litumie likiwa vile vile vile. Kama umepewa likiwa limenyambuliwa kwa kauli fulani, litumie kwa ule mnyambuliko ulio kwenye swali, eh? Tunaelewana? Usifanye makosa ya kunyambua hivyo vitenzi ukivipata. Nimesema haya mwaka jana hayakuhitaji, hayangeweza kunyambulika, eh? Wanafunzi wengi waliponea, walipata. Haya, sauti. Swala la sauti katika lugha ya Kiswahili tunasema kuwa mwanafunzi makini lazima habane sauti anapoandika. Lazima abane nini? Sauti anapoandika. Kubana ni huko ambako kunajitokeza hapo kwenye sauti. Mfano wangu wa sauti mwambatano, mshanzari. Ukiandika sauti iwekee nini? Mshanzari pande zote mbili, eh? Pande zote mbili. Usipofanya hivyo basi utakuwa umefanya makosa gani? Itakuwa ni herufi yoyote tu katika lugha yoyote, sio? Tunaelewana? Kwa Kiswahili sauti inatambulika kwa kubanwa kisha kuandikwa kwa herufi ndogo. Kwa pamoja, sauti haziandikwi kwa herufi kubwa. Ni makosa makubwa sana. Kisha nimesema pale, zingatia kuwa hata sauti mwambatano zinachukua masharti yale yale, lazima zibanwe pande zote na zisiandikwe kwa herufi kubwa. Naposema sauti mwambatano unazielewa. Sauti ambazo zinaundwa kwa konsonanti ngapi? Mbili, ambazo zinafuatana na zinatamkwa kama sauti moja, sio? Sauti kama hizo, kwa mfano pale nina sauti mwambatano bwa na sauti mwambatano mwa, sio? Ukiziandika hata kama ni ngapi, zibane. Tuko pamoja? Usipobana mwanafunzi unapata sufuri. Na kumbuka tumesema sisi hapa tunang'ang'ania alama, tunazitafuta na tumezitafuta miaka mingapi? Miaka 4. Hatukubali kuzipoteza, sio? Hatutakubali kuzipoteza. Haya, kuna suala pale linalohusiana na vinyume. Maswali ya vinyume yapo takriban katika kila mtihani, sio? Katika kila mtihani wa Kiswahili wa karatasi la pili, vinyume. Zingatia kuwa hakuna vinyume vya nomino. Hakuna vinyume vya nomino. Tunaelewana? Hakuna vinyume vya nomino. Kwa tunaangazia nini wakati tunaangalia vinyume? Mwanafunzi angazie vitenzi. Mwanafunzi angazia vitenzi katika swali lako. Zingatia pia kuwa kuna vivumishi katika sentensi na vivumishi huchukua vinyume. Sawa sawa. Vivumishi vinakubalika kuchukua nini? Vinyume. Lakini si vyote, si vyote. Baadhi tu ambayo inachukua vinyume. Kwa mfano pale mwanafunzi mzuri, ukiandika kinyume utasema mwanafunzi mbaya, sio? Mwanafunzi mbaya. Kwa kuna vivumishi ambavyo vinachukua vinyume. Vile vile kuna baadhi ya vielezi. Kuna vielezi ambavyo vinachukua vinyume pia, si vyote, si vielezi vyote, zingatia hayo, ni baadhi ya vielezi. Alitembea polepole, utasema alifanya nini? Alitembea polepole. Na unahitajika kutoa kinyume kwa mfano cha neno polepole. Alitembea haraka, sio? Alitembea haraka. Baadhi ya vielezi vinachukua nini? Vinachukua vinyume, zingatia. Lakini kuna hatari ya kuzua vinyume vya nomino. Tia hayo kwenye akili yako. Nomino, epuka kuzipatia vinyume. Kuna maswali ya kuakifisha. Umewahi kufunzwa mada kama hiyo, sio? Uakifishaje? Unakumbuka alama ngapi za kuakifisha? Zote. Nyinyi ni wanafunzi wazuri, eh? Mnakumbuka alama zote za kuakifisha? Mko mahali pazuri, eh? Tunataka hivyo. Na mnacheka. Lakini mnajua zote, sio? Hata mimi naona mnajua zote. Vizuri sana. Kwa maswali ya kuakifisha, unapopewa swali la kuakifisha, mwanafunzi unafanya nini? Hakikisha kuwa hujatumia sentensi ya mtahini kujibu swali. Tuko pamoja? Hiyo ni ishara ya uzembe. Na huenda pia usiakifishe kwa mtindo ambao unafaa.
Ama unakusaidia wakati unatumia sentensi ya nani? Ya mtaini. Tuko pamoja? Hili ni swali la kuhakikisha. Andika sentensi tena, iandike tena ukifanya uakifishaji ambao umetainiwa kwenye swali lako. Tuko pamoja? Andika hilo swali tena, akifisha vile ambavyo inahitajika kwenye sentensi yako, si ya mtaini. Tuko pamoja? Hawa ni maswali ya kuakifisha. Zingatia uangazie alama zote za uakifishaji, eh? Si zinatainiwa? Mmeshaona hivyo tayari, eh? Kwenye kudurusu kwenu, sio? Jikumbushe alama zote za kuakifisha. Jua matumizi ya kila alama, hilo litakusaidia. Kuna maswali ya mofimu na viambishi ambao pia utainiwa sana. Mofimu na viambishi, tunajua tofauti, sio? Si ni kweli? Tofauti ni gani ya viambishi na mofimu?
Mofimu ni sehemu ya neno yenye maana ambayo mtindo wake kupotea, na viambishi
Viambishi umesema umesahau kiasi. Nani atamkumbusha viambishi? Ni nini maana ya kiambishi?
Mofimu inayotokea baada na kabla ya mzizi wa
Vizuri, tena maelezo mafupi vizuri sana. Mofimu zinazoambishwa kabla na baada ya mzizi wa nini? Wa neno, ndio tunaziita nini? Viambishi, sio? Ndio tunaziita viambishi. Kabla au maelezo yanapaswa kukuongoza, eh? Kabla na baada ya nini? Kabla na baada ya mzizi wa neno, sio? Kisha tunasema mofimu nazo ni hizo sehemu ndogo kabisa za neno ambazo haziwezi kugawika zaidi na zina maana ya kisarufi, sio? Zina maana ya kisarufi. Basi wakati unajibu ama unakabiliana na swali la mofimu ama viambishi, unastahili kuzingatia mambo yapi? Jambo la kwanza kwamba swali hili lazima utenganishe tu kwa kutumia kistari kifupi, eh? Tumia kistari kifupi. Mofimu, umeambiwa onyesha mofimu katika neno fulani ama viambishi katika neno fulani, unaweza kutenganisha kwa kutumia kistari kifupi, eh? Kistari kifupi. Kisha wakati unatenganisha na unatambua pengine viambishi ama mofimu, zingatia kuwa kwenye viambishi tunasema mzizi si sehemu ya nini? Si sehemu ya viambishi, sio? Lakini sasa kama tunaangazia mofimu, mzizi unakubalika kuwa nini? Kuwa mofimu, sio? Mzizi unakubalika kuwa mofimu, lakini haukubaliki kuwa kiambishi. Zingatia hayo wakati unajibu swali kama hili, mwanafunzi. Kuna swali ambalo lazima litainiwe, si ni kweli? Swali la uchanganuzi, eh? Tunauita pia upambanuzi, uchanganuzi ama upambanuzi. Siku hizi wanataini tena, wamebadilisha mtindo wa kutaini maswali. Tulikuwa tumezoea kuwa maswali ya uchanganuzi yanachukua alama ngapi? 4 ama 3, sio? Siku hizi kwa sababu mwaka jana na mwaka, si mwaka jana, samahani, eh? Mwaka wa 2019, 2018 walitaini mtindo pale wa alama 2, eh? Kama unakumbuka vizuri, sio? Alama 2 wakitumia mtindo gani? Mtindo wa mstari, sio? Mmeuangazia, eh? Vizuri sana, sio? Walitaini mwaka wa 2018 wakaona wanafunzi hawajui. Wanafunzi wengi hawajafunzwa mtindo wa nini? Wa mstari. Na siku hizi wana tabia, ukiona kuwa swali limetainiwa na wanafunzi hawaelewi, wanarudia tena. Wakarudia tena mwaka jana, wakataini huo huo mtindo tu wa mstari, eh? Tuko pamoja? Kuhakikisha kwamba wakati unaangazia uchanganuzi umetia kwenye akili yako kuwa kuna huo mtindo ambao upo tu kwenye vitabu vyetu vya Kiswahili, lakini walimu wamekuwa hawaangazii sana, sio? Hawaangazii sana. Kwa tujikumbushe mtindo wa mstari. Kisha kando na mtindo wa mstari kuna hiyo mitindo mingine, sio? Visanduku ambavyo vile vile huitwa jedwali, sio? Kuna mtindo wa matawi ama michoro ya matawi, eh? Mtindo mwingine ni upi?
Mishale.
Mishale, sio? Vile vile huitwa mistari, mistari, sio? Zingatia kuwa wakati swali limesema utumie mshale,
Mshale.
tumia mshale. Unaelewa mshale una maana gani, sio? Ule ambao tunauwekea kigumba pale mbele, sio? Kama ni mstari, tumia mstari.
Mstari.
Tumia mstari. Itakuwa kazi ngumu kwako? La. Tatizo linaingia hapa kwenye visanduku, jedwali. Wanafunzi kwa sababu wengine tu ni wavivu, hawataki kuchoka sana, sio?
Mwanafunzi amechora chora pale, kisha ameona kuwa hey, huyu mtahini ni mzuri sana. Hawa watahini wa kitaifa ni wazuri sana, walikuwa wamenichorea laini pale katikati, si huwa zipo zimechapishwa. Wewe unachora tu kando, unasema wacha basi nitumie hizi za nani, za mtahini pale katikati. Tunasema hao ni wanafunzi wazembe, sio? Na sisi si wanafunzi wazembe kweli? Yeah. Kwa hivyo wewe chora tu jedwali, sio? Weka laini zako. Tena kila kipashio cha neno ama kila aina ya neno ionekane vizuri, ionekane vizuri sana. Tunaelewana? Pale unaonyesha mtahini, mimi najua kile ambacho nafanya. Kwanza mwanafunzi wa shule kama hii anajua kile ambacho anafanya, si ni kweli? Anajua kile ambacho anafanya. Kwa hivyo usikubali mtahini aseme hai, huyu mwanafunzi hapana, anataka nimsaidie kuonyesha jibu, sio? La. Chora visanduku vyako vizuri, vionekane vizuri, kila neno liingie katika kisanduku chake. Zingatia kwamba katika uchanganuzi wanafunzi usahau kwamba licha ya kuwa tunachora chora pale, wakati tunamaliza ile sentensi inasalia kwenye laini moja, sio? Hilo linaathiri wanafunzi sana katika swali la mchoro wa matawi, ambapo mwanafunzi atakuwa na neno la kwanza likiwa chini, la pili liko juu ya neno la kwanza, la tatu sijui liko wapi. Mchoro wako maneno ya kisha yawe kwenye laini moja. Tuko pamoja? Kisha uhakikishe kuwa hiyo ni sentensi. Ianze kwa herufi kubwa, mwishoni weka nini? Weka kitone. Tuko pamoja? Mwisho pawe na kitone. Ni sentensi, sio? Ni sentensi. Ifungwe kwa kitone. Majibu katika sehemu ya sarufi ambayo si vitenzi ama si kitenzi yasianze kwa herufi kubwa, yaanze kwa herufi ndogo. Sio tushakubaliana hata kwenye ufahamu. Tulisema haya majibu tunayaita virai, vile visehemu ambavyo havina maana kamili, sio? Kwa hivyo tusivianze kwa herufi kubwa, kisha tusifunge kwa kitone. Najua unajiuliza, haya basi ni majibu kama yapi? Yapo. Kwa mfano, hapa kuna swali la kwanza mwaka jana. Sijui kama ni la kwanza au la kwanza. Nafikiri ni la kwanza la sifonimu, ambapo unaambiwa andika maneno yenye muundo ufuatao: irabu, konsonanti, konsonanti, irabu, konsonanti na irabu. Neno kama hilo, unapozua neno kama hilo, huenda halitakuwa kitenzi, sio? Litakuwa kipashio tu ambacho hakina maana kamili. Au ndio majibu ambayo nazungumzia. Kama si sentensi, yasianze kwa herufi kubwa, kisha yasifungwe kwa nini? Yasifungwe kwa kitone. Tuko pamoja? Katika hilo hilo swali kulikuwa na swali la pili linasema neno lenye muundo wa konsonanti, konsonanti, irabu na irabu. Wanafunzi wakawa wanatoa neno kama njia. Hicho ni kitenzi? Neno njia ni kitenzi? La, hicho si kitenzi. Kwa hivyo unajua wanafunzi wengi huchanganyikiwa kwa sababu ya haraka, unaandika tu herufi kubwa. Unasema hili ni jibu langu, limeanza kwa herufi kubwa alafu umesahau umeweka nini? Kitone. Zingatia kuwa hujaweka kitone, hujaanza kwa herufi kubwa. Aha. Kuna maneno ambayo yanatumiwa pale, neno ainisha. Unapopata neno ainisha lina maana ya kuonyesha aina, sio? Nafikiri pale kuna neno ambalo limeshikana, Kuna neno bainisha ambalo linakuwa pia na maana sawa na neno ainisha. Bainisha nomino katika sentensi hii. Pale utaonyesha nomino iko wapi na uonyeshe aina yake. Kwa pamoja. Wakati mwingine unapata haya maswali yakiwa wazi sana, ukaambiwa tu bainisha aina ya nomino katika swali hili, Hapo mtahini amepiga hatua, amekuwekea swali wazi, sio? Amekuwekea swali lako wazi. Kuna zile sehemu ambazo sisi kama wanafunzi tunapoketi hapa tunajua tu tutapata swali katika sehemu hizo, kwenye matumizi ya lugha ama kwenye sehemu ya sarufi. Sauti na fonimu zinatainiwa sana. Sauti na fonimu. Naposema mambo ya fonimu na sauti, pale naangazia mambo mengi, zile sauti za Kiswahili, irabu, konsonanti, silabi na miundo yake. Mambo ya shada na kiimbo yako pale pale, sio?
Yako pale pale. Hivyo hayo utapata kwamba miaka mingi tu pamekuwa na swali pale katika sehemu ya matumizi ya lugha, aina za maneno. Aina za maneno, sio? Unazikumbuka zote? Kama unazikumbuka zote vizuri sana. Hivyo kuna aina za maneno kwa njia moja au nyingine utapata kuwa tu zimetainiwa, eh? Hivyo hakikisha kuwa umejiandaa vizuri. Tumezungumzia suala la, hata nijumuisha kwa kusema sentensi ya Kiswahili. Sentensi ya Kiswahili. Sentensi ya Kiswahili kuanzia kule kwenye vijenzi vya sentensi, sio? Vijenzi vya sentensi, mambo ya huo muundo wa vijenzi vya sentensi, samahani, shamirisho, chagizo, kiarifa, kiima. Unavikumbuka, sio? Unakumbuka shamirisho zote na aina zake? Ni aina ngapi? Ni aina tatu. Nani atatukumbusha kwa kutaja tu? Shamirisho kipozi, kitondo na shamirisho ala. Shamirisho kumbuka vile vile huitwa yambo, eh? Wakati mwingine tunasema iwapo swali limetumia neno yambwa, usijibu kwa kutumia neno shamirisho, sio? Jikite kwenye matumizi ya yambwa, eh? Yambwa tendwa na yambwa tendewa, sio? Nyinyi ni wanafunzi wazuri, si ndio? Nyinyi ni wanafunzi wazuri sana. Ehe, vijenzi vya sentensi tunasema vinatainiwa kwa njia moja au nyingine. Utapata swali tu limedonolewa ama limechimuzwa katika hiyo sehemu. Kisha kuna mambo ya uchanganuzi. Au tumekubaliana kila mwaka tu pamekuwa na swali la uchanganuzi, na tukakubaliana, nishanikumbusha mitindo ya uchanganuzi, sio? Vizuri sana. Matumizi ya viambishi maalumu. Viambishi maalum unavikumbuka kama vipi? Ka, matumizi ya ka. Kiambishi kingine maalum? Ku, Po, ji, sio? Na kadhalika. Viko vingi, eh? Unapata tu kwa njia moja au nyingine. Mwaka jana walitaini matumizi ya ku. Sijui, si mwaka jana, samahani. Nasahau nauita mwaka jana. Mwaka juzi, eh? Walitaini matumizi ya ku. Hatujui mwaka watataini wapi. Kwa wakati unajitayarisha kwenye mambo yako ya matumizi ya lugha, angazia viambishi maalumu na matumizi yake. Maswali mengine yanazolewa kutokana na mada fupi fupi kama vitate. Tunaelewa maana ya vitate? Maneno ambayo yanafanya nini? Yanatatanisha, eh? Kimatamshi, sio? Kuna visawe, maneno aina gani hayo? Maana sawa, vizuri sana. Kuna vitawe, vitawe navyo ni vipi? Vizuri sana, maneno ambayo na neno ambalo lina maana zaidi ya moja. Utapata tu kuna swali linalohusiana na vitate, visawe, mambo ya msamiati, sio? Mambo ya msamiati, samahani. Mambo ya okay. Nilikuwa nimesema mambo ya msamiati, eh? Ehe, msamiati pale ukaambiwa eleza maana ya neno fulani kwa kutunga nini? Kwa kutunga sentensi, sio? Kwa kutunga sentensi. Huo ni msamiati, eh? Wakati mwingine wanataini hata methali, sio? Methali. Ukaambiwa utoe methali yenye maana sawa na maelezo fulani ambayo umepewa ama methali nyingine ambayo umetajiwa katika swali lako, eh? Usitupilie mbali kipengele cha Methali katika matayarisho yako. Matumizi ya lugha hayo. Kumbuka hapa tulisema alama ni ngapi? 40, na tunazitaka zote, sio? Tunazihitaji tuzipate zote. Kwa mwanafunzi, soma vizuri zile nakala ambazo nimekuambia vifupi, ambazo tunaziweka kwa pani, zitakusaidia kila unapotembea unaangalia, Unaangalia, unajikumbusha. Kuna sehemu ya isimu jamii ambalo ni swali la 4. Hapo tunang'ang'ania alama ngapi? Alama 10. Alama 10. Wanafunzi wengi hawapendi isimu jamii, sijui kwa nini. Lakini nyinyi najua mnapenda sana, mnashabikia isimu jamii, Si ni kweli? Kuna wanafunzi tu wengi ambao unakutana na mwanafunzi anasema isimu jamii, sijui nifanye nini. Lakini ni sehemu ambayo ni rahisi, Ni rahisi sana. Isipokuwa kwenye isimu jamii zingatia kuwa huenda usiulizwe tu moja kwa moja kile ambacho umesoma darasani, Wakati mwingine utahitajika kuhusisha kile ambacho umefunzwa darasani na swali uliloulizwa kujibu. Application. Sawa sawa. Application. Siku hizi inatokea sana kwenye isimu jamii. Kwa hivyo tunasema kuwa kuna maswali ambayo yanatainiwa sana kwenye isimu jamii. Sana sana tumeona maswali yanayoangazia sehemu ya sajili, Sajili za lugha, sio? Sajili za lugha. Nao maswali yanatainiwa vipi katika sajili za lugha? Unaweza kupewa kifungu ukaambiwa ukisome kifungu cha sentensi 1, 2, 3, 4, 5. Ukaambiwa mwanafunzi soma hiki kifungu, ukisha kisoma swali la kwanza tambua nini? Tambua sajili, sio? Tambua sajili na utoe sababu, Utoe sababu. Kwa ina maana pale mwanafunzi lazima uelewe maneno vizuri. Matumizi ya msamiati katika kifungu ulichokisoma, sio? Ili uweze kupata sajili ambayo imetumika wapi? Imetumika pale. Unapohitajika kutoa sababu, na nasema siku zote ni vizuri kutoa tu sababu, Sajili ya darasani. Kwa nini umesoma na ukaona kuwa ni sajili ya darasani? Lazima pana neno ambalo limekuelekeza, sio? Kwenye kifungu ambacho umekisoma. Hakikisha kuwa umetambua hiyo sababu katika jibu lako. Swali la pili likawa sifa za sajili uliyoitaja pale juu ama kwenye jibu lako la swali la A. Kwa mfano umetambua sajili ya darasani. Swali la B linakuambia tambua sifa za sajili ambayo umefanya nini? Umeitaja pale juu, sio? Kwa mwanafunzi utafanya nini? Utataja sifa, na wakati unataja sifa, jibu lako zingatia kuwa kwenye isimu linakamilishwa na mifano, sio? Kila sifa itolee nini? Itolee mfano. Na kama sifa haina mfano, lazima pawe na maelezo mafupi, sio? Pawe na maelezo mafupi. Usiorodheshe tu sijui matumizi ya lugha, sijui lugha sijui ya nini, lugha sanifu, samahani. Lazima uonyeshe lugha sanifu ni gani, sio? Pengine kwa kutunga sentensi fupi ama kwa kutoa mfano wa neno fulani, sio? Na mambo kama hayo. Kuna mtindo mwingine pia wa kutaini isimu ama isimu jamii, ambapo kando na mwanafunzi kuambiwa tambua sifa za sajili uliyotaja pale juu kwenye jibu lako la A, mwanafunzi huhitajika vilevile kutaja sifa zinazotokana na kifungu ambacho umekisoma, sio? Swali likasema taja sifa za sajili uliyoitaja pale juu kwa kutoa mifano kutoka kwenye kifungu ulichokisoma, sio? Ulichokisoma. Sasa pale mwanafunzi utataja sajili sifa zako, samahani, ukidondoa mifano kwenye kifungu ulichofanya nini? Ulichopewa. Tuko pamoja? Hakikisha kuwa pale hujatoa mifano yako kando, ile ambayo iko kwenye akili. Dondoa mifano kwenye kifungu ulichopewa. Kuna mtindo mwingine, ukapewa swali, ukaambiwa toa mifano kwenye kifungu, kisha pakawa na swali lingine limesema toa mifano, toa sifa zaidi, samahani, toa sifa zaidi kando na ulizotambua kwenye kifungu. Tunaelewana? Toa sifa zaidi za sajili fulani ama uliyoitaja kando na ulizozitaja kwenye kifungu, ulizoziona kwenye Kifungu chako. Sasa pale mwanafunzi itabidi ufikirie, utafikiria zaidi, sio? Wakati huu utakuwa na kazi ya kuona sifa ambazo zinajitokeza kwenye kifungu ili uepuke kujirudia, sio? Kwa sababu ukishajirudia wakati umeambiwa sifa zaidi, jibu lako litatupiliwa mbali, sio? Kwa pale unafikiria sifa zaidi ambazo haziko kwenye kifungu ulichopewa. Tuko pamoja? Kuna jambo ambalo linasumbua wanafunzi sana kwenye isimu jamii. Umeambiwa tambua sajili. Swali la ba linasema eleza sifa. Mwanafunzi ameshindwa kutambua sajili, alafu anaeleza sifa. Huyo mwanafunzi atakuwa vipi? Amepotea, sio? Kwa sababu huwezi kueleza sifa za kile ambacho hufanyi nini? Ukijui, sio? Kile ambacho unakitolea sifa lazima uwe umekitambua kwanza, sio? Kwa hilo linamaanisha kuwa mwanafunzi akishakosa swali la kutambua sajili na limefungwa na swali la kutaja sifa za sajili uliyoibaini, huyo mwanafunzi basi atakosa swali la ba, sio? Ukishindwa kutambua sajili, swali linalofuata litakushinda kama limefungwa, eh? Kama limefungwa. Kwa hivyo uwe makini, una muda bado wa kujitayarisha, eh? Pitia sajili zote, sio? Mnapotembea mkizungumza, unakutana na wenzako huku wakitembea tembea, umesikia wametumia lugha fulani, na unatembea hapo na mwana kidato cha nne mwenzako, hey, muulize, hey, wafikiri hiyo ni sajili gani? Hiyo ni lugha ya wapi? Chambueni sifa, sio? Chambueni nini? Sifa 2, 3, 4, 5, sio? Tunasaidiana, sio? Tutakuwa bado tunasaidiana. Najaribu kusema nini? Kusoma si kwenye darasa pekee, huku nje bado tunasoma, eh? Tena sana, sio? Tena sana. Kwa hivyo jitayarishe vilivyo kuhusu isimu jamii. Kuna zile mada ambazo hazijatainiwa kama chimbuko la Kiswahili. Kumbuka siku hizi tumesema kuwa kuna tabia tu ya kutaini zile sehemu ambazo zimepuuzwa sana, sio? Kwa hivyo lazima uangazie sehemu za isimu ambazo bado hazijafanya nini? Hazijatainiwa. Ujue kuwa pengine hilo ndilo eneo ambalo watataini katika mtihani wako. Angazia sehemu zote za nini? Za isimu jamii. Tuko pamoja? Angazia sehemu zote, sehemu zote kabisa. Kwa hivyo sijui kama kuna swali kufikia hapo kuhusu isimu jamii. Nataka tuone makosa ya ijai ni yapi. Tumesema karatasi la pili linaathiriwa sana na wanafunzi kupoteza makosa ya ijai na makosa ya nini? Makosa ya sarufi. Na pengine tumeketi hapa na wewe unashangaa haya makosa ambayo naambiwa nitayapoteza ni yepi? Ndio nataka tuyaangalie makosa ya ijai na sarufi. Na uhakika mwalimu anapopitia kazi zako mara nyingi unapata kuwa amepigia neno fulani laini katika mtihani wako, na pale kando amekuwekea alama ya ha, sio? Herufi ya a. Ukishaona mwalimu amepigia neno laini katika sentensi yako na pale kando amekuwekea herufi h, ameona kosa la ijai. Tuko pamoja? Ameona kosa la nini? La ijai. Basi haya makosa yatakuwa ni yapi? Jambo la kwanza, mwanafunzi unapoacha ama unapodondosha herufi katika neno, tayari umefanya kosa la hijai. Unadhamiria kuandika neno mtoto, ukajipata umeandika nini? Huo mfano wangu ambao nimetoa pale, umeandika mto, umedondosha sauti ta, neno lako litapigiwa laini pale kando, utaonyeshwa kwamba una kosa la ijai, sio? Kosa la ijai. Kwa upande mwingine, mwanafunzi unapoongeza herufi katika neno, unadhamiria kuandika neno fulani, ukaongeza herufi ama sauti, kisha neno lako basi likawa na sauti ambazo zimezidi zinazotumika kuandika neno lile, pale bado utakuwa umefanya kosa la hijai. Kwa mfano, ulidhamiria kuandika neno jana, ukaongezea sauti na, unaandika nini? Jana. Umezidishia neno jana sauti, sio? Kwa muundo wake unachukua maumbo tofauti, sio? Hilo ni kosa la ijai, eh? Hata matamshi yanabadilika, sio? Tamshi yake yanabadilika pale. Kubadilisha herufi, ukatumia herufi mahali pa nyingine, Unabadilisha sauti fulani. Unadhamiria kusema geuka, unasema keuka. Haya makosa wanafunzi wanayafanya tu kwa sababu ya ile kasi. Tunasema tunakimbizana na muda, lakini tunapokimbizana na muda pia tuwe makini, sio? Tuwe makini kabisa, tusipoteze alama zetu. Unajipata umeandika geuka, keuka badala ya geuka. Neno lako keuka litapigiwa laini, itaashiriwa kuwa lina kosa la hijai pale. Kutenganisha maneno, kutenganisha neno au kuacha nafasi kubwa baina ya herufi katika neno kulifanya lisomeke kama zaidi ya neno moja, sio? Ulidhamiria kusema aliyekuwa, ukatenganisha ukasema aliyekuwa. Neno aliyekuwa ni neno moja, ukalifanya kuwa maneno mangapi? Maneno mawili. Haya ni makosa ya nini? Makosa ya hijai, sio? Makosa ya hijai. Kando na kutenganisha maneno, wanafunzi pia wana udhaifu wa kuunganisha maneno. Unaunganisha maneno kwa kufanya nini? Unaacha nafasi ndogo sana, samahani, baina ya maneno mawili na kufanya maneno yasemeke kama neno moja, wakati anastahili kuwa maneno mawili. Wanafunzi pale wanaathirika sana na neno lipi? Kwa sababu wanafunzi wengi husahau kwamba haya ni maneno mawili, sio? Wakayafanya ama wakafanya hili neno kuwa neno moja. Kwa kuwa wanafunzi wengi hushikanisha neno kama hilo wakati linastahili kuwa maneno mawili. Vile vile hilo litakuwa kosa la hijai. Kosa la hijai. Matumizi ya vifupisho. Wanafunzi wengi sana wameathirika, hasa kwenye maswali yanayosema toa mfano, sio? Toa mfano, tunga sentensi, toa mfano. Wanafunzi wanatumia vifupisho. Mwanafunzi hataki kuchoka sana, ameshatunga sentensi, anaandika ka na ma, sio? Ka na ma badala ya kuandika kama vile. Kwa mfano, samahani, sorry. Kama vile anasema ka, anaweka kitone sauti ma. Kama vile wanaweka ka, mnaweka kitone, mnaweka sauti va, sio? Hivyo ni vifupisho ambavyo vinaathiri kazi yako kwa kukufanya wewe mwanafunzi kufanya makosa ya hijai. Kwa hivyo usitumie vifupisho hasa kwenye maswali ya kutoa mifano, ndipo wanafunzi wanapatikana sana. Matumizi mabaya ya ritifaa. Matumizi mabaya ya ritifaa. Tunajua ritifaa hutumika sana kwenye sauti za ving'ong'o, sio? Ambapo tuna sauti kama ng'ara, ng'ombe, na kadhalika. Mwanafunzi anasahau kuweka ritifaa pale. Kwa neno lako badala ya kusomeka kama ng'ara linasomeka vipi? Ngara. Mwanafunzi huyo alikuwa ameng'ara. Sentensi yako inakosa mantiki, sio? Inakosa mantiki pale. Mwanafunzi badala ya kuandika ng'ombe anakosa kuweka ritifaa. Kwa hivyo neno lake linasomeka vipi? Ng'ombe. Ng'ombe alikula nyasi. Sentensi yako inakosa nini? Inakosa maana, sio? Sentensi yako pale inakosa maana. Kando na wanafunzi kusahau kuweka alama ya ritifaa, wengine wanaiweka pale ambapo haistahili. Kwa mfano kwenye neno ng'ara ukasahau ukaiweka baada ya sauti na, sio? Pale injafanya kazi yake, sio? Itakuwa injafanya kazi, haijafanya kazi yake. Kwa hivyo utakuwa umefanya kosa la hijai vile vile.
Unasikia sauti? Hawaoni video. Tutafunga tutaitoa. Tunaweza kuendelea. Tulikuwa tumezungumzia matumizi mabaya ya alama ya ritifaa. Kuna kosa lingine la ijai ambalo wanafunzi hufanya sana vile vile, kuendeleza neno vibaya ambalo limechapishwa katika mtihani wako. Neno hasa kwenye maswali ya ufahamu. Sawa sawa. Ama haya maswali ya kuambiwa umepewa sentensi, kwa mfano unaandika kinyume kama tulivyosema. Umepewa sentensi pale na wakati unaihamisha ili kuongeza kile kinyume, wewe unapata kuwa umeendeleza neno vibaya tofauti na lilivyoendelezwa kwenye swali lako. Tunaelewana? Kwa mfano ukapata kwenye swali ambalo unasoma neno limeandikwa shangazi wake, sio? Limeandikwa shangazi yake. Wewe unaandika unanakili shangazi wake. Ushabadilisha kile ambacho kilikuwa kimeandikwa pale na mtahini. Hilo linachukuliwa kwa kosa la ijai vile vile. Sawa sawa. Kuna kidogo tu. Nafikiri kinachofuata ni makosa ya sarufi, lakini pale kuna nilichodhamiria kiwe kwenye sehemu ya ijai kwamba maumbo ya sauti, na haya yanaathiriwa na hati yako wewe mwanafunzi. Unaandika vipi sauti zako katika lugha ya Kiswahili wakati unatoa ama unawasilisha majibu yako. Maumbo ya sauti, maumbo ya herufi zako. Wewe unaandika ja, umewekea madoido, hujaweka kitone pale juu, umebadilisha maumbo ya herufi ja kama haina kitone, sio? Tunajua sisi wote kuwa katika lugha ya Kiswahili herufi ja lazima iwe na kitone pale juu, sio? Kisha maumbo yake usipinde. Kuna wengine wanapinda kwa madoido, sio? Inakaa vizuri sana lakini maumbo si hayo ambayo tunatarajia katika lugha ya Kiswahili. Kwa maumbo mabaya ya herufi ama sauti katika uwasilishaji wako wa majibu yanachukuliwa kama kosa la nini? Kosa la ijai. Umeandika sauti i, hujawekea kitone pale juu, ni makosa, sio? Ni makosa, yatakuwa ni makosa. Umeandika sauti za, wengine wanaiandika kama nambari ya pili, sio? Hao ni makosa kwa sababu maumbo ya za yastahili kufanana na ile tarakimu ya idadi ya pili, sio? Kwa kuhakikisha kuwa herufi zako umeziandika vizuri. Tunasema mwanafunzi wa Kiswahili anastahili kuzingatia vile tu herufi zinachapishwa, zinaandikwa katika uchapishaji. Kile ambacho herufi ambazo unaepuka pale ni ga na a. Ndizo zinakuwa tofauti, sio? Unaepuka a na ga. Tuko pamoja? Hizo zinachapishwa kwa mtindo tofauti. Herufi zingine zote vile zinavyotokea kwenye uchapishaji, fuata huo huo mtindo. Sawa sawa. Makosa ya sarufi. Makosa ya sarufi ambayo tumesema vile vile yanaadhibiwa sana kwenye karatasi la pili. Haya nayo mwalimu wako akiyapata, unapata amepigia laini na pale kando amekuandikia saa. Ameweka herufi saa. Ukiona saa inamaanisha kuwa umefanya makosa ya sarufi. Makosa ya sarufi. Makosa ya sarufi. Na wakati tunaangazia makosa ya sarufi, wanafunzi huchanganyikiwa sana kwenye sauti hizo ambazo nimeziita pale kuzi. Namaanisha sauti ka, u, za na i. Wanafunzi huchanganyikiwa, je, katika maumbo ya ukubwa hizi sauti zinapaswa kuwa vipi? Ama zinastahili kuchukua mtindo maumbo yapi? Samahani. Kumbuka kuwa ka, vistari vya juu visipotoshana, hiyo itakuwa si ka kubwa, sio? Kama ni sauti ka, vile vistari vya juu pale visipokuwa kwenye laini moja, hiyo ni ka ambayo si kubwa. Sawa sawa.
Kama itakuwa ni kaa ndogo, basi kile kistari cha kwanza kiwe juu ya kile cha pili kwenye sehemu ya juu, sio? Kuna sauti u. Sauti u ikiwa ndogo nayo lazima iwe na kikia. Ichukue kikia, sio? Ichukue kikia kuashiria kwamba ni, ukiangalia kwenye uchapishaji utaona vile inavyojitokeza vizuri. Za, sauti za nayo inajulikana vipi kuwa ni kubwa? Kama ni kubwa iwe juu ya maneno mengine kwenye neno unaloandika. Sawa sawa. Ile sehemu yake ya juu iwe imepita juu. Kama basi si kubwa ni ndogo, iwe imetoshana na maneno mengine katika hilo neno fulani. Tuko pamoja? Makosa mengine ya sarufi basi ni yapi? Ama haya makosa ya sarufi ni yapi? Minyambuliko mibaya. Wanafunzi wananyambua vitenzi kwa njia ambayo haifai, ama kutumia kile ambacho tunakiita alomofi isiyostahili katika kauli husika. Kwa mfano katika kauli ya kutendesha ndipo wanafunzi hutatanika sana, ambapo unapata kitenzi ogopa kinastahili kuwa katika kauli ya kutendesha ogofya, sio? Inastahili kuwa ogofya, eh? Wanafunzi wanaandika nafikiri pale kuna tatizo.
Gopesha.
Wanafunzi wengi husema ogopesha, ni makosa. Ni kauli ya kutendesha ndio, lakini inachukua viishio tofauti na vile viishio kwenye maneno yanayounda kauli yenyewe, sio? Neno lala, wanafunzi wengi watasema lalisha badala ya kusema laza, sio? Badala ya kusema laza. Kwa hivyo minyambuliko kama hiyo ambayo imetokea kimakosa, tunachukulia hayo kama makosa ya sarufi. Miundo mibaya ya viakifishi. Miundo mibaya ya viakifishi, alama ya dukuduku. Tunajua vinapaswa kuwa vitone vingapi? Vitatu. Wanafunzi wanaongezea, sio? Wanaongezea vinakuwa vinne, vitano. Au ni makosa ya sarufi. Maumbo ya ile alama ni vitone vitatu. Kisha wengine wanachukulia kama kistari ambacho kimekolezwa wino, sio? Wanakoleza mara tatu pale. La, kama ni alama ya dukuduku iwe ni vitone vitatu. Kwa hivyo miundo mibaya ya viakifishi pale inachukuliwa kama kosa la sarufi. Kutoakifisha. Kutoakifisha, mfano ambao nimetoa pale ni mfano wa neno ng'ambo. Unasahau kuweka alama ya ritifaa pale, utakuwa hujaakifisha, sio? Hilo itakuwa kosa la nini? Kosa la sarufi. Ni kosa la sarufi. Hujatumia kiakifishi ambacho kilistahili kutumika katika hilo neno, ili matamshi yake yatokee vizuri. Matumizi mabaya ya herufi ndogo. Mfano, Ali ameshinda.
Si mimi.
Hiyo sentensi haistahili kuanza kwa herufi ndogo, sio?
Tutulie.
Kwa kutumia a pale mwanzoni mwa sentensi ikiwa ndogo ni makosa ya kisarufi, kwa sababu hiyo ni nomino ya pekee, sio? Inastahili kuanza kwa herufi licha ya kuwa iko mwanzoni mwa sentensi, na kila sentensi inaanza kwa herufi kubwa. Ile ni nomino ya pekee, inastahili kuanza kwa herufi kubwa, sio? Kwa hivyo usipoianzisha kwa herufi kubwa pale tunasema umefanya makosa ya sarufi, makosa ya sarufi. Matumizi mabaya ya herufi kubwa. Wanafunzi wamepita, neno wamepita limepatikana katikati ya sentensi. Wewe umeandika sauti wa ikiwa kubwa wakati inastahili kuwa ndogo, sio? Hayo yatakuwa makosa ya nini? Makosa ya sarufi vile vile, makosa ya sarufi. Kuacha neno ama maneno katika sentensi tunaita makosa ya achwa. Kuacha neno ama maneno katika sentensi, ulidhamiria kusema ameiba kwa sababu, wewe umesahau neno kwa, ukaandika ameiba sababu, sio? Ameiba sababu. Huko kuacha pale neno kwa sababu linapoteza maana ile sentensi, hilo litakuwa kosa la nini? La sarufi vile vile. Kurudia neno ama maneno katika sentensi, kwa mfano ameimba kwa sauti. Umerudia neno lipi pale? Neno kwa, sio? Hayo yatakuwa ni makosa ya nini? Ya sarufi, ya sarufi. Yanapotosha mantiki katika ile sentensi. Kutumia aina ya neno isiyofaa ama kutumia aina ya neno visivyo. Tunaelewana? Kwa mfano, alikula na mkono. Matumizi mabaya ya neno na, sio? Unastahili kusema alikula kwa mkono, sio? Kwa kosa kama hilo vile vile itakuwa kosa la sarufi. Pale utakuwa umetumia neno na kwa njia ambayo haistahili.
Upatanisho usiofaa wa ngeli, ule upatanisho wa kisarufi ambao haufai, ambapo unasema kitabu yetu badala ya kusema kitabu chetu, sio? Kile kiambishi pale ya ama sauti ya haijapatanisha nomino kitabu na ngeli yake, sio? Kwa hilo litakuwa kosa la nini? Kosa la sarufi. Wanafunzi hupenda kusema miti yaliyokatwa, miti yaliyokatwa vile vile. Pale utakuwa umepotosha ama umevuruga upatanisho wa ngeli wa nomino mti. Kuchanganya nyakati, kesho alisoma. Pale tumechanganya nini? Nyakati. Tunatarajia kesho iwe kitendo hakijafanya nini? Hakijatokea bado, lakini huyu anasema kesho alishasoma tayari. Makosa pale, sio? Tunastahili kusema kesho atasoma. Pakitokea kosa kama hilo tunasema ni kosa la sarufi vile vile. Kuchanganya nafsi, kuchanganya nafsi. Unakumbuka nafsi za Kiswahili zikiwa tatu Kwa umoja na wingi. Yeye umesoma badala ya yeye amesoma. Na kama tungetaka kutumia kiambishi u, basi hiyo nafsi ingekuwa ni gani? Wewe umesoma. Kwa makosa kama hayo vile vile yatakuwa ya sarufi, yataathiri upande wa sarufi. Matumizi mabaya ya viakifishi. Matumizi mabaya ya viakifishi. Kwa mfano, wanafunzi wengi hupenda kuweka pale nusu koloni ama semikoloni. Unatunga sentensi kwa mfano, unaweka pale semikoloni. Unapaswa kuweka koma. Koma. Kwa matumizi mabaya ya viakifishi, ukitumia ile semikoloni pale litachukuliwa kuwa kosa la sarufi vile vile. Sawa sawa. Kwa nafikiri hawa mambo mengine hayatakusaidia. Kila aina ya kosa kati Hao ni mambo ya mwalimu, si yako. Kwa nafikiri kufikia pale sasa tunaelewa. Wakati tunasema karatasi ya pili inaathirika na makosa ya hijai na ya sarufi. Tena mwanafunzi kwa kiasi kikubwa sana, kwa kiasi kisicho na huruma. Kwa tuzingatie tunaandika vipi, majibu yetu yametokea vipi na mambo kama hayo. Usije ukawa umesoma alafu alama zinajiondokea tu. Utakuwa umejisaidia kweli? Utakuwa hujajisaidia, sio? Kwa kuanzia leo tunaepuka hayo makosa yote, tunahakikisha kuwa hati zetu ni nadhifu, Si ndio? Zimekuwa nadhifu, sio? Najua zimekuwa nadhifu, lakini tunataka tunadhifishe zaidi. Tunataka tuandike vizuri zaidi, vizuri zaidi ya mahali tulipo. Wanafikiri sasa kufikia hapo tumeshughulikia sehemu zote za karatasi la pili. Ni alama tutazoa. 75 juu ya 80, sio? Ikiwezekana 80 juu ya nini? 80 juu ya 80 kabisa. Inawezekana, sio? Inawezekana. Kama kuna swali pengine.
Eh?